Na afya kukamilika. Msimamizi wa zoezi la kupima uzito na afya, mabondia pamoja na timu zao watafanya kikao cha loose meeting, ambapo pamoja na mambo mengine msimamizi atawakumbusha juu ya sheria na kanuni za ulingoni. Mabondia watakaorodheshwa majina ya wasaidizi wao wa ulingoni, ili mabondia watachagua na kukubaliana juu ya kona zao ulingoni.
3%, 5% sisi tunaiondoa kwenye TPBRC, haitamkwi kwa sababu sisi tunaondoa. 2% nayo haitamkwi kwetu, pia tunaiondoa. Kwa hiyo iende ikatamkwe kwenye vyama vyenu, si umeelewa? Ikatamkwe kwenye vyama vyenu kwamba 1% atakatwa bondia, kwa sababu kiutaratibu kwamba watenda mtakaa wote mabondia na makocha muwe kitu hiki kitu kimoja, kwa sababu bondia babake ndio kocha. Atoe mwaliko, mkakae, mtengeneze kanuni ambazo 2% na 5% ni mtaishi wapi na mtazifanyia nini? Lakini TPBRC tunaziondoa hizo asilimia, hatuzikati. Tunakuja na swala lingine ambalo litazungumzwa ili upate kibali TPBRC utalipa shilingi ngapi? Tutakuja kuelewana hapo. Tumeelewana, twende.
Mimi naamini tunafanya kazi kutokana na katiba. Tunafanya kazi kutokana na katiba.
Mwachie hapo.
Kila chama kinafuata katiba yake na utaratibu wake. Chama changu cha mabondia, chama changu tunafanya kazi kutokana na katiba. Hivi ni vyama vya kitaifa, tunafanya kazi kutokana na katiba. Chama cha mabondia kinazungumza moja kwa moja wazi, 5% inaingia katika chama cha mabondia, imetamka. 2% inaingia katika chama cha mabondia, imetamka, sio mimi nikasema, ni katiba yangu ambayo imetengenezwa na BMT na imefafanua. 2% ni kwa ajili ya kuendesha chama cha mabondia, na imetamka wazi 5% ni kwa ajili ya mabondia, haijalishi wewe ni bondia lakini mwalimu, wewe ni bondia lakini kiongozi, wewe ni bondia lakini referee. Madam ni bondia, 5% inakuhusu. Katika kanuni ndio itazungumza kwamba labda bondia ambaye yuko active atahudumiwa kwa kiasi gani na bondia ambaye amestaafu atahudumiwa kwa kiasi gani, kwa sababu chama cha mabondia kipo kwa ajili ya mabondia, hakipo kwa ajili ya mtu, hakipo kwa ajili ya kiongozi. Ndio maana inazungumza 5% itawekwa katika chama cha mabondia, itawekwa katika chama cha mabondia kwa sababu ya kumsaidia bondia. Na ndio maana katika chama chetu, katika katiba yetu inazungumza hii pesa haitaguswa ya kiongozi wa commission wala kiongozi wa chama cha mabondia, kwa sababu pesa inamuhusu bondia. Kwa sababu hata ukiwa kocha inawezekana ni bondia, hata ukiwa rais wa commission inawezekana ni bondia, hata ukiwa rais wa chama chochote inawezekana ni bondia. As long as unajulikana ni bondia, basi pesa itakuhusu. Lakini chama lazima kijiendeshe. Moja ya kipato cha chama kujiongeza au kujiendesha ni hiyo 2%, kwa sababu chama cha mabondia hakifanyi biashara. Ndio maana katika utaratibu wetu tulitengeneza utaratibu na tukapeleka mapendekezo ndani ya commission kwamba chama cha mabondia kiweze kupata ruksa ya kuweza kuandaa mapambano yake kwa ajili ya kuwasaidia mabondia yake, kwa sababu tumeona mapromota wengi au utaratibu ambao upo unadili na mabondia ambao tayari wanajulikana. Kwa mabondia wa chini hawapati nafasi ya kuonekana. Kwa mabondia ambao tayari wako juu lakini wanaporomoka, hakuna mtu anajaribu kuwanyanyua, kwa sababu hii ni biashara na kila promota anajaribu kuangalia biashara yake ambayo ipo. Kwa hiyo tumekuta tunapoteza mabondia wa aina mbili tofauti, mabondia wa chini na mabondia wa juu. Kwa chama cha mabondia kazi yake ni kuhakikisha inaweka mabondia katika sehemu ambao mapromota watakuja sasa kufanya nao biashara. Kwa hiyo lazima chama cha mabondia kinyanyue mabondia na lazima kirudishe mabondia ambao wako juu wanaporomoka, isiwache wakapotea, kwa sababu maisha ya bondia ni kupigana. Tukiwacha anapotea wanakuja kuishi vipi? Tukiacha wa chini watakuja kunyanyuka lini? Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba Hii pesa 5% inaingia kwenye chama cha mabondia kwa sababu itatumika na mabondia peke yake, na tutatengeneza utaratibu wa kuchagua watakaokuwa masignatory wa kusaini. Je, bondia amepata matatizo, ameuguliwa, labda anaumwa au amefariki, ni nani na nani atakaosaini kutoa hiyo pesa? Lakini tukisema leo hii 5% ya mabondia na makocha waingie humo, neno la kusema kocha tu tayari tumeshakiuka katiba, kwa sababu leo tuko kwenye uongozi, kesho tutakuwa tuko kwenye uongozi. Watakuja kutumia kama fursa watu wengine kuja kujinufaisha na nafasi, lakati chama cha mabondia viongozi wake wanachaguliwa na mabondia wenyewe. Kwa hiyo kiongozi akiwa ameenda kinyume, ni rahisi mabondia kumtoa, lakini bondia hana uwezo wa kumtoa kocha, kwa sababu kocha hahusiki katika chama cha mabondia. Kwa lazima ifike sehemu tusifikirie maslahi yetu, tufikirie maslahi ya jumla, mabondia wote kwa jumla, sababu leo na kesho kesho tuko kwenye uongozi. Je, bondia atapata vipi haki yake? Lakini 2% ni asilimia kuongoza chama cha mabondia. Chama cha mabondia kina vyanzo. Chanzo cha pili ambacho tumekifikiria ndio hicho, kuweza kujiendelea mapambano yake kwa mabondia chipukizi na mabondia ambao wanaporomoka. Hilo ndio wazo wangu ambao mimi nimelifikiria.
Mengine mmeshazungumza kwamba kamisheni imeondoa kwenye kujadili. Sasa mimi hoja yangu ambayo inaniogopesha ni promoter kamisheni pia leseni. Nakumbuka mara ya mwisho tulipozungumza niliwaambia ni kwamba hata mabondia wa Tanzania wakienda Philippines, wakifika pale hawakati hela, lakini yule promoter anakuwa amelipisha leseni. Leseni sio ghali. Leseni kama shilingi na kama dola 25 na dola 25, dola 20. Kwa hiyo hata sisi tungesema mabondia wageni wakija hapa wakatiwe leseni hata na promoter ili kwa kiwango kidogo ni vizuri zaidi. Lakini kusema 3% na sisi tukaanza kulipiza kisasi, tukubali na mabondia wetu alipize kisasi. Maana mimi mwenyewe nimeshapigiwa hata simu bondia Uganda, nikaitetea commission. Nikamwambia hapana, labda kama utaratibu haujawa rasmi kwamba commission inaendesha ngumi vizuri, bondia wetu wa Uganda wakija Uganda msiwakate hela, na sio kwenu commission itafikiria kama wakate hela au vitu gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi hilo ni ombi tu kwamba hii 3% ya wageni tutafute njia nyingine ya kuipata hiyo 3% kuliko kuwekea hapo wakata hela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Naona sasa mkutano mkuu wa TPBRC tunautendea haki wajumbe, kwa sababu sasa hivi tunaanza. Nasema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru mkutano mkuu huu sasa unaenda kutengeneza chemistry yake vizuri, kwa sababu wajumbe wanaanza kutulia sasa na tunajenga misingi imara ya ngumi yetu ya Tanzania. Kwanza tujipigie makofi wenyewe. Baada ya hapo, mimi niseme naunga mkono hoja za mjumbe aliyotoka sasa hivi kuchangia. Maana yake hata serikali wakati mwingine wanatumia mifumo hiyo ama njia hizo, wanaweza wakaondosha kodi pahala, kodi ile isionekane wewe inakuumiza, wakaihamishia sehemu nyingine. Ni mfumo ambao unaitwa exemption, yani ile kodi ikawa exempted. Kwa mfano wakachukua labda kwenye vinywaji, vikawekewa kodi kubwa, wewe ukaona utaingia hasira kwamba serikali sasa kwa nini soda ninunue 3,000? Wakaondosha ile wakakuzungurushia, wakaja kukuwekea labda kwenye sukari, lakini inakuwa exempted, ni ile ile inaichukua kwa mfumo huu. Kwa maana hiyo sisi tunaogopa hasira za ndugu zetu au mataifa mengine, mabondia wetu kwenda kule wakaadhibika kulipiziwa ile. Sasa 3% hiyo tuone tunaitengenezea exemption kwa mfumo wetu, kuona tunawatengenezea labda hizo temporary license. Nafikiri ni njia nzuri tu tutengeneze temporary license for the same cost ya ile ambayo tulitaka kupiki kule kutoka katika percentage ambayo tungewachukulia. Nafikiri itakuwa mfumo mzuri tu, tunachukua kimya kimya, invisible, na hauleti mgongano wowote kasala masuala ya kidiplomasia katika soko la mabondia wetu. Naomba kuwasilisha.